1:4. Tuone hizo silaha tunavaa na kupigana na vita vya falme za giza, sio rahisi.
Ruga mwena ũcio. Tiwe.
Yeremia 1:4. Neno la Bwana likamjia kusema. 1:4.
Yeah.
Niendelee.
Yeah.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yeah.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
Hebu fika hapo kidogo. Huyo ni Yeremia anaambiwa aje? Kabla haujakuwa tumboni mwa mamako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Maana anatumwa, si ndio? Kuwa nabii kwa mataifa, si ndio? Naye anasema yeye ni mtoto, hawezi kwenda. Lakini Mungu anamwambia aje? Utakwenda vile nakutuma. Maana sio yale yako utakayonena, ni maneno yangu nitakayofanya nini? Utakayoyanena. Hebu endelea tuone.
Naendelea ikisema, tazama, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Yeah.
8 inasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Yeah. Yaani usiogope, mimi niko tayari, niko pamoja nawe kukuokoa. Sasa unapotumwa na Bwana usiogope na usianze excuse ukasema mimi ni mtoto, wala sijui kuongea, wala sijui kusema nini, maana sio maneno yako utakayokuwa unaongea, ni Bwana ndiye atakuwa amekupa nini cha kuongea. Haya, tembea tena hilo andiko.
Inasema ndipo Bwana akanyoosha mkono wake, hiyo ni 9, akanigusa kinywani changu
Yeah. Ati Bwana akanyosha mkono wake akaguza kinywa cha Yeremia.
cha Yeremia.
Aha.
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Oh, kumbe Bwana anapoguza kinywa cha mtumishi wake ambaye amemwandaa kumtuma, hata awe mtoto kama huyu, hata nena yaliyo ya kitoto, atanena maneno yaliyo ya Bwana, maana Bwana atakuwa ameweka maneno yake kinywani mwake, sio?
Naam.
Tembea na andiko.
Inaendelea na kusema,
Ya.
tuendelee na andiko.
Ya.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywani changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Ya. Aha.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa.
Aha. Fika hapo kwanza. Ati ameweka Yeremia kwa mataifa kufanya nini?
Kung'oa na kubomoa.
Kung'oa na kubomoa. Endelea.
Nasema tazama ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Haya. Aha. Kwa hivyo kung'oa na kubomoa na kuharibu zile nini? Pando zile zimepandwa na shetani. Swali nikuulize, kwa mfano, wakati hii majengo unaona watu wamejenga, tuseme imejengwa kwa barabara, kwa sewage, kwa nini? Unaweza enda bomoa nyumba ya mtu akasikia vizuri akakuachilia ubomoe? Si mpaka mkabiliane, mpaka mkabiliane vizuri kabisa.
Na mtakabiliana.
Kwa hivyo hapa ni kubomoa na kung'oa falme za giza, si ndio?
Kweli.
Falme za giza ambazo zimejengwa na shetani. Wale watu wamejenga hizo hawezi kubali kiurahisi ufanye nini? Kuzibomoa. Sasa ndio maana Biblia inasema tuvae silaha za Mungu, maana tukiwa na Yesu Tutaweza, maana hakuna kile kinashinda nani? Kinamshinda. Aendelea mtumishi.
Aya, naam, naendelea ikisema
Ulikuwa umefika kuangamiza.
ilikuwa kuangamiza, hiyo ni 10, na kuangamiza na kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Fika hapo kidogo. Yaani tubomoe na kujenga, si ndio? Na kupanda. Sasa hiyo tunabomoa nguvu za giza ama pando la shetani na kufanya nini? Na kujenga na kupanda pando la Mungu, neno la Mungu lile ambalo lilo imara.
Pando la Mungu.
Sasa Yeremia anaambiwa na Mungu ameona nini? Ameona nini? Endelea. Akamwambia ameona ufito. Endelea.
13. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii.
Hebu fika hapo kidogo. Ati Yeremia anasema akaambiwa na Mungu, tazama, akasema anaona. Akaulizwa anaona nini? Akasema anaona sufuria. Akaona, akasema anaona nini? Sufuria.
Sufuria lenye maji.
Sufuria lenye maji, si ndio?
Naam.
Sasa Bwana akamwambia toka wapi? Kaskazini, maana mabaya yanafanya nini?
Inatokea.
Mabaya yanatokea, si ndio? Kwa hivyo kaskazini, north. Sasa saa hizi wakati huu kaskazini ni wapi? Mahali mabaya yanataka kutokea, yako tayari kujilia dunia. Kaskazini tuliona wakati ule fundisho la kwanza, South, mfalme wa kusini ni wapi? Marekani. Mfalme wa kusini ya north, kaskazini ni Papacy. Sasa kuna mabaya yanaandaliwa yanatokea huko, nataka kujilia nini? Dunia. Sasa hapa kulingana na hiyo, maana kile kilikuwa wakati ule ndio kinakuja kufanya nini? Kujirudia. Kwa hivyo mabaya yanataka kujilia dunia, na inafaa watu tufanye nini? Tuonywe ama tujiandae. Ni mara mbili tu, unajiandaa kumpokea Yesu ama unajiandaa kufanya nini? Kumalizwa naye. Maneno ni mbili, hakuna cha katikati. Ni ima ujiandae ukutane na Yesu akuponye, ama ima ukutane naye kwa kumaliza. Haya, tuende Ufunuo 12 tuanzie 1. Na usisahau kichwa ni vita. Ndio Ufunuo 12.
Ufunuo 12 mstari wa kwanza.
Yeah.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Wanataka kutafsiriwa ama? Oh.
Ni mzuri tutafsiri, lakini tutaenda kwa utaratibu.
Yeah. Sawa.
Kugũrĩrio 12.
Tutatafsiri.
Na nĩguo Gĩthweri.
Oh, Gikuyu.
Yeah, tutafsiriwa sasa. Haya. Kwa hivyo kuna ishara ilionekana wapi? Mbinguni.
Nĩ kwarĩ na
Rũri.
rũri rwonekire matu-inĩ.
Inasema mwanamke akiwa na
Gũkĩoneka mũndũ wa nja,
Uguũrĩrio 12 mũhari wa mbere.
Kulionekana ishara kuu mbinguni, mwanamke amevikwa jua
gũkĩoneka mũndũ wa nja ahumbĩtwo riũa,
na ana mwezi uliokuwa kichwani,
na
ana mwezi chini ya miguu yake.
mweri warĩ rungu wa makinya make.
Maana jua inawakilisha nini? Mwanamke ni kanisa. Mwanamke ni kanisa. Jua inawasilisha nini? Utukufu ama utukufu wa Mungu, sio?
Ama haki ya Kristo.
Ama haki ya Kristo. Ile nyota 12 ni malaika. Nitawapea vitabu hapo.
Njata 12 nĩ araika
Hizo nyota 12 ni malaika ama mitume wa Yesu ama wanafunzi ama nini, kabila 12 za Israeli. Zote inawakilisha hapo. Malaika, nyota inawakilisha malaika ama mitume 12 wa Kristo na wanafunzi wa nini 12 wa Kristo. Haya, tuendelee mtumishi.
Naam, inaendelea kusema
Na mwezi unajua linachukua nini na reflect jua. Sasa hilo kanisa lilikuwa na utukufu kamili wa Mungu, kanisa la Mungu. Endelea.
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Fika hapo. Kwa hivyo huyo mwanamke alikuwa na mimba, maana kanisa lilikuwa linamzaa nani? Kristo. Leo ni kanisa. Na huyo mwanamke yani kuna na kukaonekana ishara nyingine tena mbinguni. Joka amesimama mbele ya huyo mwanamke, ule alikuwa na uchungu anataka kuzaa. Tumeona kanisa, mwanamke ni kanisa. Hiyo ni Waefeso 5 kianzia pale ni 30 ngapi? 32 teremka utapata hapo, ama Ufunuo utapata hapo, mwanamke ni kanisa. Sasa na nyoka ama joka ni shetani, akasimama mbele ya kanisa, anataka mmalize nani? Maana kanisa lilikuwa linamzaa nani? Yesu. Sasa shetani akasimama mbele ya kanisa, anataka amua nini? Kanisa lilapo limzaa Yesu, afanye nini? Amuue. Naye akazaliwa akanyakuliwa mpaka juu, ambaye atawalinda nini? Mataifa kwa fimbo ya chuma. Tuendelee.
Naam.
Tulikuwa bado. Sasa na huyo joka lilikuwa na vichwa 7. Si ndio nimesema hivyo? 10 ama ni 7. Na vilemba na pembe 10.
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Sasa unaona vichwa ama pembe inawakilisha ufalme. Kwa hivyo huyo joka alikuwa na complete kingship. Na ako na nini? Unaona ni pembe 10 na vichwa 7.
na vichwa saba.
Endelea.
Na mkia wake, mstari wa 4, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Fika hapo. Kwa hivyo mkia wa huyo joka wa shetani ulikokota theluji ya nyota ikaziangusha chini.
Chini.
Nyota sio hizi nyota, ukisikia za mbinguni ni malaika wa mbinguni ambao shetani, unajua shetani ndiye alikuwa hoka wa kwanza, maana Biblia inasema mchuuzi. Alichuuza nini mbinguni? Kwani kulikuwa na hoki mbinguni? Shetani alichuuza uongo, alifanyia nini? Alipelekea wale malaika uongo, akawashawishi wakakubaliana na nini? Na kila alichowachuuzia, huo uongo aliowauzia, ndio akafaulu nini? Kukokota. Ndio unaona alikokota nini? Theluji ya nyota, akatupa, akashuka nao chini, akaziangusha chini. Endelea.
Naam, mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Fika hapo kidogo. Unajua kanisa ama unajua ama ni tuseme nini? Njia. Najua dini huwa nasema kila wakati dini sio neno ya Kiswahili, dini ni neno la Kiarabu. Kiswahili ni njia. Na Yesu anasema yeye ndio njia ya uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupita kwa Yesu. Yeye ndio njia. Sasa kuna njia mbili tu duniani ama dini mbili. Ya kwanza ni hii hapa. Hiyo ndio hapa. Sasa unaona hii ni Mungu mwenyewe anafanya nini? Anaitengeneza. Mungu mwenyewe ndiye amefanya nini? Anaitengeneza. Maana hizi kanisa baada ya shetani kulisumbua, yeye mwenyewe ameitengenezea mahali. Nikimbilie huko. Hata lilisho huko miaka siku 1260 ambayo ni miaka 1260. Endelea.
Ehe. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli, mstari wa 7.
Sasa msikie hapa. Si pale tuliambiwa tuvae silaha za vita. Kwa hivyo vita ilianzia wapi?
Mbinguni.
Tunaelewana? Inasema kulikuwa na nini? Na vita mbinguni. Sio vita ya bunduki, sio vita ya risasi, ni vita ya nini? Ya ibada.
Ukweli na uongo.
Tuendelee.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Aha.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Aha.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka
Fika hapo. Kwa hivyo kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli, ukisikia Mikaeli ni Yesu mwenyewe. Maana Mikaeli ni yule anafanana na nani?
na Kristo na Mungu ya.
Na Mungu. Mikaeli ni yule anafanana na yaani aliye mfano wa Mungu. Maana Mikaeli. Unajua watu wengine wanapoteza network kama wanapoteza dira, wanataka wasikie jina Yesu. Yesu ni jina ile ameitwa akiwa hapa duniani. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Mbinguni anaitwa nani?
Mikaeli.
Mikaeli. Ama malaika, utasikia malaika ambao uso wake unang'ara kama jua, miguu yake imesuguliwa kama nini? Silver inaitwaje? Safi, ambayo imechomwa kwa moto hivyo. Majina yale anaitwa, majina mengi sana anaitwa huko. Sasa kama hujajua majina yake ya mbinguni na majina yake hapa, ndio utasema Yesu mwanzo wake ni wakati wa kuzaliwa na Maria, lakini Yesu kabla ya dunia kuwako, yeye amefanya nini? Amezaliwa. Nasikia shetani wakapigana na Mikaeli na malaika zake, wala alishauri, wala alikuwa amewashauri, lakini hawakushinda. Na mahali pao hapakuonekana tena. Endelea. Sasa mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, walienda wapi? Teremka.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Aha. Aha. Swali niwaulize, Biblia imesema shetani alitupwa wapi?
Chini.
Ametupwa hapa chini. Endelea na andiko.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awasitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ehe.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Fika hapo. Kwa hivyo shetani ametupwa hapa chini. Na alafu Biblia inasema aje? Tunamshinda kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo.
Ya mwana kondoo.
Kwa hivyo usipokuwa na Yesu hakuna kushinda shetani. Hakuna. Na hautajua njama zake. Hakuna. Tuendelee.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
Ehe. Kwa hivyo mbingu na hao wakaao humo
Shangilie.
washangilie. Sikia sasa.
Ole wa nchi na bahari.
Rudia.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari.
Kwa hivyo hapa sisi ndio tumeambiwa ole nchi na bahari. Endelea mtumishi.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hivyo ole wa nchi na bahari, maana shetani ametupwa hapa kwetu.
Atĩ maandĩko maraiga wũi arĩa me thĩ kaĩ mena haro ĩ. Endelea.
Sasa ole wa nchi na bahari, maana shetani ametupwa hapa kwetu.
Atĩ rĩrĩa caitani gĩikirio gũkũ gũkĩiguĩka gũkiuga ũi kaĩ aya thĩ mena haro ĩ.
Sasa shetani anajua ako na muda mchache hapa duniani.
Caitani nĩ amenya na kahinda kanini gũkũ thĩ.
Wewe unasema uko na maisha marefu hapa duniani.
We ũkiuga wĩna mahinda maraihu rĩ, caitani ndarĩ na mahinda ma kũruta wĩra wake, nĩ manini.
Sasa wewe na shetani nani amekuwa mbinguni?
We na caitani no watũraga matu-inĩ.
Shetani ndiye amekuwa mbinguni.
Caitani atũraga matu-inĩ
Na amejua ako na muda mchache sana hapa.
na nĩ amenya na kahinda kanini gũkũ thĩ.
Na wewe unasema bado kuna muda.
Na ũraiga atĩ mahinda no maraihu.
Hakuna muda.
Gũtirĩ mahinda.
Hatuna muda tuko nao hapa duniani. Teremka. Umefika ngapi mtumishi?
13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Aha. Kwa hivyo wewe nyoka aliudhi kanisa.
Rĩrĩa caitani aikirio gũkũ thĩ akĩambĩrĩria kũnyarira kanitha.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata pahali pake hapo aliswapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, bali na nyoka huyo.
Unaona hii Biblia inakuanga na hesabu, na kama hautaelewa maana hivi vitabu utakuwa unasoma tu na hakuna kitu unashika.
Atĩ Biblia nĩ mathabu na ũngĩaga gũtaũkwo gũtirĩ kĩndũ ũrĩnyitaga.
Na utasoma tu mwanamke, utashindwa kujua mwanamke ni nini.
Ũgũthoma mũtumia ũkarigwo nĩ mũtumia ũrĩkũ.
Si unaona hili ni kanisa la Mungu.
No nĩ kanitha wa Ngai.
Na Mungu mwenyewe analipea nini? Mabawa litoroke.
Na Ngai arahe kanitha wake mathagu ũũrĩre caitani.
Unajua tai ni yule ndege anapaa juu zaidi na anaenda kwa kasi sana.
Ta nyoni ĩyo ĩtagwo tai nĩ ĩrĩa ĩthiaga na ihenya mũno.
Sasa kama mtu hujui historia ya Marekani, Amerika,
Angĩkorwo ndũĩ rũgano rwa Amerika,
hiyo nchi ambayo kanisa ilikimbilia ni Amerika.
kanitha worĩire Amerika nĩkuo kanitha worĩire rĩrĩa wateng'eririo nĩ Roma.
Baada ya Waroma kutesa kanisa huko Europe, Ulaya.
Rĩrĩa manyariraga kanitha kũrĩa Europe Rũraya.
Sasa jina la Amerika,
Kuga Amerika rĩ,
hiyo kanisa, hiyo mabao ilipewa, walipanda merikebu
mathire na merikebu kũrĩa Amerika.
inaitwa Merigo.
Etagwo
Merigo. Sasa wakati walifika hiyo nchi ambayo imetengenezwa, hiyo Mungu aliwaandalia,
rĩrĩa makinyire kũu maharĩirio rĩ,
wakishuka pale ndio wakaita Amerika kutokana na hiyo merikebu ambayo ilikuwa inaitwa Merigo, wakaita Amerika.
yetagwo Ameriko meri ĩyo ĩgĩtanio na Amerika nĩkĩo gwetirwo Amerika kũrĩa andũ a Ngai morĩire.
Na hiyo nchi ikafomiwa, ikatengenezwa, hiyo nchi ya Amerika ikatengenezwa
Na bũrũri ũcio wa Amerika ũgĩthondekwo maũndũ merĩ.
kwa dini kando, serikali kando,
Gũgĩtuĩka rĩu ithuĩ nĩ tũgũkorwo na wĩyathi wa ndini kando na thirikari kando, tũtikũnyitithania.
kwa sababu kile ilikuwa imefanyiwa na Waroma.
Nĩ tondũ Roma rĩ yanyitanĩirie thirikari hamwe na ndini, nĩkĩo yokire gũteca andũ a Ngai.
Endelea.
Aya, inaendelea ikisema na ilikuwa mstari wa 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai. Hiyo tumesoma. 14, 15. Joka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Na nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirisha yule mwanamke. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Mungu,
Fika hapo.
ushuhuda wa Yesu.
Fika hapo kwanza.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Fika hapo kwanza. Unaona ati yule nyoka akatoa nyuma ya yule mwanamke nini?
Maji kama mto.
Maji kama mto, ili mwanamke afanye nini? Amezwe. Yaani shetani alikuwa anataka kanisa la Mungu liangamizwe, yaani lifutwe duniani kabisa, lifutwe kabisa. Lakini nchi ikamsaidia mwanamke.
Mwanamke.
Ndio nakwambia Amerika, kanisa likimbilia wapi? Huko.
Amerika.
Sasa ndio maana ikamsaidia mwanamke. Sasa unaona nyoka akafanya nini? Akamwacha mwanamke, akarudi kufanya nini? Vita na uzao wa mwanamke. Ndio wanaita hilo, inaitwa Seventh Day Adventist. Sasa amerudi kufanya nini? Vita na masalio wao zishikao nini?
Amri za Mungu.
Amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Caitani agĩthiĩ kũrũa na arĩa mahingagia maathani ma Ngai na wĩira wa Jesũ. Thutha
Ukisikia mchungaji yoyote anakuambia amri zilisha pale msalabani, anawakilisha shetani, hajui kila anasema.
ũngĩigua mũtungatĩri ũrakwĩra gũtitũraga maathani ma Ngai, ũcio nĩ wa mũcukani.
Na Biblia haiwezi kufanya nini? Kugongana.
Na Bibilia ndĩbingaga
Hapa inasema wazishikao amri za Mungu.
atĩ andũ a Ngai nĩ arĩa mahingagia maathani ma Ngai na wĩtĩkio wa Jesũ.
Kama ingekuwa amri ziliisha, tena ungeandikiwa hapa amri, kushika amri za Mungu.
Angĩkorwo nĩ ciathirire rĩ, tũtingĩragwo tũnyite maathani ma Ngai.
Sasa hizo ndio vita tuko nayo, tunapigana na shetani. Maana pale Edeni
Ĩ harĩa Edeni rĩ,
shetani aliyefanya nini? Alishawishi wazazi wetu kuvunja amri za Mungu.
Caitani nĩ athing'ĩrĩirie aciari aitũ kũthũkia maathani ma Ngai.
Umefika, umemaliza? Oh, ameketi, unaona bahari inawakilisha nini? Watu. Bahari inawakilisha nini?
Atĩ iria rĩ rĩrũgamagĩrĩra andũ, kana rũĩ rũrũgamagĩrĩra andũ.
Watu. Nilisema mwanamke, ukisoma Waefeso kuanzia 5, ukisoma 24, 25, alafu na 20 na 33. Hiyo usisome, mtu ataenda kujisomea. Ndio inafanya nini? Nawakilisha ya, utaona mwanamke, maana mwanamke ni nini?
Atĩ Waefeso 5 kamũhari ga 31 na 32 nĩko karũgamagĩrĩra mũtumia.
Na Ufunuo 19:7 8.
Na Kũguũrio 19 mũhari wa 8 na 9.
Ewe 8 7, yani 7 na 8.
7 na 9, 7 na 8.
Na 21, Ufunuo tena 21:2, alafu kiruka pia 9.
Na Kũguũrio 21 mũhari wa 9 Na 10 hau nĩ yaragia ũhoro wa mũtumia nĩ kanitha.
Utapata hapo. Sasa wacha tuone shetani wakati alitupwa hapa chini, si huko ametaka kuabudiwa? Kwani saa hii shetani yako hapo unamwona unamwabudu? Hapana. Aje unamwabudu aje?
Caitani rĩ tũmũhoyaga na njĩra ĩrĩkũ arĩa matetĩkĩtie Ngai?
Wewe wanamwabudu aje?
Mamũhoyaga na njĩra ĩrĩkũ?
Kwani anaweza tupwa hapa na Mungu asitufunulie mahali yako?
Kaĩ caitani aikirio gũkũ na tũtiũĩ harĩa arĩ kana tũtiũĩ kũmũthathaiya nĩ atĩa?
Hebu tuende Isaya 14
Tũthiĩ Isaia 14 12.
12.
Isaya 14:12. Isaya 14 12. 14:12 Isaya. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Na ukumbuke kidogo kidogo mtumishi.
Jinsi ulivyo
Ukumbuke tumesoma Ufunuo imesema kulikuwa na vita wapi?
Nĩtũthomire twaigua kwarĩ na mbara matu-inĩ,
Alafu shetani akatupwa.
nake caitani agĩikio gũkũ thĩ.
Haya, endelea sasa mtumishi.
Aya, Isaya 14:12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. 13. Nawe ulisema moyoni mwako,
Haya, sikieni sasa hapa. Shetani baada ya kuwa na vita mbinguni
Thutha wa caitani gũkorwo na mbara kũrĩa matu-inĩ nĩ aikirio gũkũ thĩ.
akitupwa, kuna mambo matano ambayo alikuwa alifikiria moyoni mwake, si ndio?
Kwĩna maũndũ matano ecirie ngoro yake.
Haya, mwanze kuhesabu hiyo mambo matano.
Nĩngwenda tũtare maũndũ mau matano.
Tuhesabu, soma mtumishi.
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Aha. Moja, atapanda mpaka
Atĩ waigire na akiuga nĩ egũthiĩ nginya matu-inĩ.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
fika hapo kidogo. Shetani alikuwa mbinguni na anasema atapanda mpaka juu mbinguni. Wewe unafikiria ako mbinguni na anasema atapanda mpaka mbinguni. Unafikiria ni nini alikuwa anamaanisha hapo?
Atĩ e matu-inĩ araiga nĩ akũhaica matu nginya matu-inĩ ĩngĩ ĩrĩkũ? Kana enda kũmaanisha atĩa?
Si Mungu ndiye ako juu ya kila kitu,
Thĩ Ngai tuwe igũrũ wa maũndũ mothe,
juu ya malaika, juu ya kila kitu. Si Mungu ndiye ako juu?
igũrũ ya araika na maũndũ mothe, Ngai rĩu tiwe mũnene.
Shetani alikuwa anataka akuwe juu ya Mungu na juu ya malaika.
Caitani wendaga athiĩ igũrũ rĩa Ngai e kũu igũrũ, yaani akorwo na mamuraka manene gũkĩra Ngai.
Akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za mbinguni.
Akiuga nĩ akũtũgĩria gĩtĩ gĩake gũkĩra gĩtĩ kĩa araika.
Tuliona pale nyota ni malaika.
Tuonire njata nĩ araika.
Nitawapea kitabu pia tuone hiyo hapo malaika. Haya, endelea. Acha asome hiyo mambo tano alafu tuichambue hiyo mambo yote tano inamaanisha nini.
Tũrenda tuone maũndũ macio matano tũmaguũrie wega.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Hiyo ni 14. Nitafanana na yeye aliye juu.
Fika hapo. Atafanana na yeye aliye.
Atĩ nĩ ekwĩhanania na ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Sasa tuanze moja kwa moja, si ndio?
Twambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe.
Tumesema kupanda mpaka juu ni anataka kupindua serikali ya Mungu.
Atĩ endaga kũgarũra thirikari ya Ngai.
Na Ufunuo 1:20 tuone nyota ni nini, si ndio?
Kũguũria ĩmwe mweri wa twendi tũrĩa tuone njata ici rĩ nĩ kĩĩ?
1:20 Ufunuo. 1:20 Ufunuo.
Yeah.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wale ni malaika wa yale makanisa saba.
Afika hapo. Ati umesema aje?
Njata
Siri ya zile nyota
saba
ni malaika.
saba wa makanisa ya Bwana.
Kwa hivyo nyota ni malaika. Unajua Biblia isomi kama gazeti.
Unajua ukisoma sasa kama uelewi useme nyota alafu anze kusema ni hizi nyota, shetani alikuwa anataka kukua juu ya hizi nyota, unaona utakuwa umeanguka sasa.
Ti njata ici cia igũrũ Biblia ĩraria ũhoro wa araika nĩo metananagio na njata.
Haya, pili akasema atafanya nini? Ataketi katika mlima, si ndio? Pande za kaskazini. Je, tuangalie mlima inamaanisha nini?
Kĩrĩma-inĩ kĩramaanisha atĩa?
Tuende Kutoka 25:22.
Rama
Kutoka
Lama 25:22.
Thama 25 mũhari wa 22.
25:22. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nalipo juu ya kile ya juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wale wa Israeli. Hapo kama ni pengine
Hebu rudia kidogo hata nimesema.
imesema, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nalipo juu ya kile kiti cha rehema, katikati ya hao makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda.
Pande za
Nataka ile inasema mlima na kanisa Waibrania.
Ibrania.
Waibrania 20, Waibrania 12:22.
Fika hapo.
Atĩ Wahibrania aigana hĩndĩ cigana?
12 22.
12 mũhari wa 22 nĩ yaragia ũhoro wa kĩrĩma nĩkĩ?
Haya, inasema, bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni. Wacha tuanze 18. Maana hukufikiria mlima uwezao kuguzwa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio na baragumu na sauti. Hivi inapoongea kuhusu mlima nasema 22. Nanyi mmeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu elfu nyingi, na mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote.
Sawa. Kwa hivyo mlima ni kanisa.
Kanisa.
Atĩ koguo kĩrĩma nĩ kanitha.
Hata Zaburi 48 kuanzia 1 pia inasema hivyo. Sasa
Hata Isaia 2 mstari wa 2.
alafu si amesema nitakutana pande za kaskazini.
Yaiga atĩ nĩ agũthiĩ mwena wa kaskazini nĩ
Nitakutana nao kaskazini.
kaskazini nĩ
North. Sasa turudi ile Kutoka 22, 25, 25, 22. Sasa shetani si amesema atakaa kaskazini.
Caitani akiuga nĩ agũikara kaskazini.
Atakuta kaskazini. Sasa uone kaskazini ilikuwa ni nini?
Kaskazini ũmenye kwarĩ kĩ? Kaskazini na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Mwena ũrĩkũ?
North.
Ĩgĩ na Gĩkũyũ. No thiai na Gĩkũyũ. Na nĩ rũgongo, rũgũrũ.
Tukiwa hapa north ni hivi.
Sasa anasema kwa Kikuyu.
Wa Gĩkũyũ.
Igũrũ nĩ igũrũ rũgongo.
Rũgongo. Oh.
Kwa hivyo shetani ametaka kukaa kwa mlima Wa Mungu, yaani katika kanisa la Mungu.
Koguo Caitani nĩendire gũikara thĩinĩ wa kanitha wa Ngai kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai.
Na amesema kaskazini nitaweka, yani ataweka kiti chake, atakiinua kiti chake juu katika mlima pande za kaskazini.
Wa Mungu. Aikare mwena wa igũrũ wa kĩrĩma kĩa Ngai.
Ayo, soma hiyo nini? Hiyo 22 Kutoka 25:22. Tuone hiyo kaskazini kulikuwa na nini hapo?
Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nalipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda.
Fika hapo kidogo. Kwa hivyo sanduku la agano lile lilikuwa na amri 10.
Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩarĩ na maathani 10 rĩ,
Ndio ilikuwa inawekwa kaskazini.
Ĩigagwo mwena wa rũgongo.
Alafu kulikuwa na makerubi wawili, malaika wawili.
Nĩ kwarĩ na araika erĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa maathani.
Sasa Mungu alikuwa anakuja, uwepo wa Mungu ulikuwa hapo, unakuja hapo, ndiye alikuwa anakutana nao hapo katikati.
Hinya wa riri wa Ngai, riri wa Ngai warĩ hau igũrũ wa ithandũkũ rĩu.
Kwa hivyo shetani amekuja na ibada yake kabisa, amechukua ibada ya Mungu hapa duniani, ameifanya ya kwa wale hawamjui.
Atĩ Caitani agagĩthũkia ibada ya Ngai kũrĩ arĩa matamũĩ ĩrĩa njega.
Haya, ile ingine ilikuwa ni gani? Tumechambua ngapi? Tumechambua tatu.
Isaya 14.
Haya, hata Kutoka 29, 42, Yeremia 3:12, Isaia hiyo 56:6, hizo zote, hata hiyo Waebrania hiyo. Haya, sasa amesema wingu, si ndio? Atakuwa kupita, kuinua kupita nini? Mawingu. Unajua mawingu ni nini?
Atĩ ekwarahũka akĩre matu, nĩũĩ matu nĩ kĩĩ?
Hebu tuende hiyo Kutoka 13:21.
13:21.
Kutoka 13:21.
13:21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku.
Kwa hivyo wingu ni nini? Uongozi. Mungu ni, yani Bwana aliwatangulia mchana katika wingu, usiku katika moto.
Wingu.
Kwa hivyo shetani alidai kuwa kiongozi, si ndio?
Caitani akĩenda gwĩtua mũtongoria.
Vile Yesu alikuwa anaongoza wana wa Israeli,
Ũrĩa Jesu atongoria ciana cia Isiraeli,
shetani naye amedai,
Caitani nake arenda gũtongoria.
na ndio anafanya hivyo saa hii kwa wengi wala wajui maandiko
Nakĩo areka ũguo kũrĩ arĩa matoĩ aingĩ.
haya. Hebu tuende Yohana 9:4.
Yohana 9 mweri wa 4.
Kwa hivyo tuangalie mchana na usiku kwa saa hizi inamaanisha nini
Atĩ ũtheri na nduma rĩ imaanishaga atĩa
kwa wakati huu?
mahinda marĩa tũrĩ?
9
4.
9:4.
Yohana 9 mstari wa 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka madamu ni mchana. Usiku aja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Kwa hivyo kwa hivi sasa, kwa sasa hivi sisi
Rĩu na njĩra nguhĩ ta ithuĩ rĩ,
ukumbuke pale Yeremia tulisema maovu yako tayari kutokea kaskazini
nĩweharĩirie kumĩra
kujilia nini ulimwengu.
gũkora thĩ.
Na sasa hapa tunaambiwa aje tufanye kazi maadamu ni mchana, usiku waja pasipo mtu weza kufanya
Tũrute wĩra tondũ ũtukũ woka mũndũ ndangĩhota kũruta wĩra.
maana mchana ni wakati tu, Mchana ni wakati kuna amani kwa sasa.
Tũrute wĩra mũthenya. Mũthenya nĩ ihinda kũrĩa kwĩna thayũ.
Wakati kutakuja ile taabu, hakutakuwa na wakati wa kufani kuhubiri neno,
Rĩrĩa gwoka mahinda ma thĩna tũtikahota kũruta wĩra wega.
maana itakuwa ni usiku.
Gũgakorwo kwĩ ũtukũ.
Maana hizi tena zitarudi kuchukuliwa vile zilichukuliwa na Waroma wakaficha.
Tondũ Biblia nĩ igoka kũhithwo ta ũrĩa ciahithĩtwo.
Unasikia wale wa kitambo walikuwa ukipatikana na Biblia unauawa, unaburutwa na unauawa, unachinjwa.
Tene wonekana na Bibilia nĩ kũragwo woragagwo.
Ndio tena zikuje ziandikwe, watu wameuawa wengi sana.
Nĩguo ningĩ ciũka ciandĩkwo andũ aingĩ nĩ moragirwo mũno.
Nilikuwa nasikia historia ati wanawake walikuwa wanakanda unga ya chapo wanaficha ndani Biblia. Warumi wakikuja
Rũgano rwaheanagwo atĩ Bibilia ciahithagwo ngano-inĩ ĩkandĩtwo.
wakitafuta, unasoma Biblia wanakuta hauna, kumbe wanawake wameficha.
Andũ mahithaga mũtu-inĩ wa ngano kana ĩkandĩtwo Bibilia.
Kwani saa hizi Mroma aliokoka haui watu?
Kaĩ rĩu Mũroma ahonokire na noragaga andũ?
Hajaokoka. Saa hii anakuua vizuri, wakati ule alikuwa anaua kimwili. Saa hii anakuua mwili na roho. Maana amekutoa kwa imani, amewatoa wengi kwa imani.
Kwa imani.
Kwa mfano, saa hii nikampa mtu hii Biblia mzima, hata uchukue tochi umulike nayo, unitolee tarehe 25 Disemba Yesu kazaliwa, hakuna. Nikakupea hii Biblia utafute na tochi, hata na microscope, hata na telescope, ati Easter, kitu Easter hakuna. Pasaka sio Easter. Pasaka kwa kizungu inaitwa Passover. Nitapita juu. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanafanya nini? Wanataka kutolewa Misri. Siku hiyo usiku waliambiwa wafanye nini? Wachinje mwanakondoo, wapake kwa milango hivi. Huyo malaika wa kifo wakati atakapokuja akiona hiyo, atapita juu. Passover. Passover sio Easter. Hizo sherehe zote hakuna hapa. Hakuna hapa. Kwa hivyo shetani ametoa watu katika mwelekeo, katika njia, amewapigisha kona. Na watu wote dunia mzima. Wale Biblia inasema yule asiyeandikwa jina lake kwa kitabu cha uzima tokea misingi ya dunia kuwekwa. Watu wamedanganywa kabisa. Haya. Twende Ufunuo 17. Na unajua kitabu cha Ufunuo, hicho kitabu huwezi ukasoma kabla huwezi soma hicho kitabu na ukose kuguza Danieli. Hizo vitabu zinakuanga zinapelekana. Sijui niko na dakika ngapi mimi? Saa ngapi?
Saa 4 na 46.
Saa 4. Oh, bado. Saa 5. Hebu tuende Ufunuo 17. Sasa pale kanisa ni mbili. Kanisa la Ufunuo 12 na Ufunuo 17. Sasa ni mtu unajuanga uko wapi, uko pabaya ama uko pazuri. Maana siku hizi hakuna kufichana. Maana ukaficha na wewe unajua, na yule apotee na yeye hajui, wewe ndio utaitishwa damu ya yule amepotea. Wewe ndio utaitishwa hiyo, kwa sababu wewe umejua na ukakosa kumweleza ama ukakosa kuambia watu kile wanafaa kufata. Twende
Nasema wapi?
Ufunuo 17
Ngapi?
anzia moja tu. Ama anzia moja, soma mistari kadhaa alafu turuke, maana hiyo time itakuwa ni kidogo.
17:1 Ufunuo inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, Nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Hebu sikia. Ati njoo huku nitakuonyesha yule mwanamke aketia nini?
Juu ya maji mengi.
Juu ya ule mnyama ambaye wafalme wa dunia wote wamezini naye. Wote. Hata huyu wa hapa Ruto. Kuzini naye nini? Tumesema mwanamke ni kanisa. Sasa nikuulize, wafalme wa dunia, mapresident wa dunia wamezini na kanisa aje? Na hilo kanisa ni gani? Tutakuja time ikikuja nini? Kama itakuwa tutaona hata saa 8 pale. Maana wamekubaliana na kile hiyo kanisa inasema. Maana mnyama ni serikali. Hiyo ni Danieli 7:17. Mnyama ni serikali, wanyama ni serikali, maji ni watu, dunia. Kwa hivyo kanisa na serikali, kanisa na serikali pamoja. Niwaulize, mtu anaweza jua ama mtu yule ana habari ni wapi kanisa linaendeshwa na linaendesha serikali? Yaani ni president na ndio kiongozi wa kanisa, ndio Biblia inasema. Maana kama huwezi elewa Ufunuo, hautaelewa Biblia. Sasa ni kanisa na serikali. Na hiyo kanisa na serikali ndio imelewesha wafalme wote wa dunia. Wamezini naye, na wale watu wanakaa duniani wamelewa kwa usharati wake. Kwa hivyo watu wengi dunia wamelewa na mvinyo wa kanisa. Unajua hatuwezi enda kichochoro. Serikali ni Vatican, kanisa ni Catholic. Catholic ndio inaendeshwa na ni huyo Pope ndio president na ndio kiongozi wa kanisa. Hivyo ndio Biblia, hiyo ndio Biblia. Hakuna kupita kichorochoro.
Chorochoro.
Hakuna kupita kichorochoro. Maana Biblia inasema hivyo. Hiyo ni Biblia. Kwa hivyo serikali zote duniani zinaongozwa kutoka huko. Ndio naona wamesema wafalme wote wa nini? Wa dunia wamelewa kwa wameshiriki usharati naye. Yaani wamekubaliana kwa kila kitu anachosema. Saa hizi kukuwe na sherehe yoyote inayofanyika, tuseme imeangukia Sunday, hiyo sherehe itahamishwa iende Monday.
Man.
Iwe ni nchi za Kiislamu, iwe wapi, ni lazima iruke. Maanisha ni yeye anatawala.
Anatawala.
Juzi nimesikia yule aliyekuwa President Uhuru Kenyatta alisema Pope wakati alikuja huku alimfukuza kwa ofisi yake, akashindwa, sasa kwa ofisi yangu nafukuzwa aje? Si alisema ama Mungu sikia.
Nilisikia.
Na kuna wakati alisema nchi ilikuwa inafungwa, nikawatetea, ikafungwa kaunti 5. Sasa yeye ndio president, anakutetea kwa nani? Mkubwa yao. Endelea mtumishi.
Inaendelea kusema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Fika hapo kidogo. Nikuulize, unajua unaweza sema huyu mtumishi anahubiri ni ama anasema nini?
Nĩ no ũrie mũhunjia ũyũ karĩ kĩ arahunjia.
Kwani nimelewa aje na mimi sikunywangi pombe?
Kwani kaĩ ĩraiga ũhoro wa kũrĩo atĩa?
Na si Biblia imesema wale wanakaa dunia wamelewa wote.
Biblia ĩraiga arĩa matũraga gũkũ thĩ nĩ marĩtwo nĩ njohi ya mũndũ ũyũ.
Kwani wamelewa nini?
Kaĩ marĩtwo na njĩra ĩrĩkũ?
Ni mafundisho ya uongo. Na ndio imewalewesha total kabisa.
Atĩ morutani ma maheni rĩ, nĩ ũrĩu na njĩra ĩngĩ.
Sunday, siku ya Jumapili, sio siku ya kwenda kanisa.
Atĩ mũthenya wa kiumia tiguo mũthenya wa kũhurũka.
Ni siku ya kwanza kwa juma, ndio siku ya kwanza, first day of the week.
Mũthenya wa kiumia nĩ wa mbere ti wa mũgwanja.
Hivyo ndio Biblia inasema. Yesu alisulubiwa siku gani?
Jesu Jesu ambirwo Friday mũtharaba-inĩ,
Friday. Akakaa Saturday, Friday, Saturday,
agĩtinda Juma, kiumia akĩhurũka.
Sunday akafufuka. Ukisoma Luke ama Matthew inasema alifufuka siku ya kwanza ya
Biblia ĩkaiga mũthenya ũcio wa kiumia atĩ nĩguo wa mbere Jesu ariũkire.
Biblia inasema hivyo, alifufuka siku ya kwanza ya juma.
Ariũkire mũthenya wa kiumia rũcinĩ.
Sasa ukisoma Mwanzo 2,
Ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 2,
Biblia inasema siku ya saba
mũthenya wa mũgwanja rĩ,
Mungu akaitakasa akaibariki na akasema ni Sabato.
Mwathani akĩwamũra na akĩũrathima.
Sasa ujiulize tu swali moja, mbona tunaenda siku ya kwanza?
Ũyũ ũria atĩrĩrĩ, Ngai aiga tũthiĩ wa mũgwanja rĩ, andũ aingĩ magathiĩ wa mbere wa kiumia.
Ndio nikakwambia ukisoma kitabu cha Ufunuo ni lazima uguze Danieli.
Ũngĩthoma Kũguũrĩrio ĩtwaranaga na Danieli.
Sasa hatutaenda hapo kwa sababu ya time, lakini nitakupea
Tũtigũthiĩ hau no nĩngũkũhengere.
Danieli 7:25.
Danieli 7:25 rĩ,
Inasema huyo mfalme wa nne
ũthamaki ũcio wa kana rĩ,
atabadilisha nini? Ataazimu kubadilisha majira na sheria.
atĩ nĩ ũkagarũra mathaa ona ũgarũre watho.
Naulize swali.
Njũrie kĩũria.
Kijana, saa yako inasema saa ngapi?
Thaa yaku ĩraiga nĩ thaa cigana?
Saa 4 na 55.
Imeandika ngapi?
10.
Kwa shule uliambiwa 10 ni 4.
Hapana.
Atĩ we rĩ, to thaa yaku ĩraiga nĩ thaa 4. Umesema saa 4 na ngapi?
55.
Haya.
Na ndagĩka 10, no thaa yake yandĩkĩte 10 na ndagĩka 10.
Nijibu Kizungu. Nijibu Kizungu.
Aje?
Uiseme kwa Kizungu, imesema saa ngapi kwa Kizungu?
Saa 4.
Kwa Kizungu hiyo ni Kiswahili. Sasa sema kwa Kizungu.
10 o'clock.
10 past 10.
10, si ndio? Kwa hivyo mzungu na wewe nani yako sawa?
And 10.
Mzungu amesema 10, wewe umesema ni 4.
Atĩ mũthũngũ aiga 10 10 nawe ũraiga nĩ 4 nĩyo 10.
Kwa hivyo hesabu ikikuja useme umepata, anza na Kiswahili ama na Kiswahili utapata?
Hapana.
Si utaanguka?
Eh.
Unaona Mungu akisema 1 2 3 4 5 6 7, shetani anasema 1, anaanzia huko. Mungu amesema 1, akirudi paka 1 yeye anaita 7.
Saba saba anaita moja. Caitani etaga ĩmwe mũgwanja na mũgwanja akamĩta ĩmwe.
Tunasikia watu wamelewa nao wakaa duniani wamelewa kwa
Nĩkĩo ũraigua andũ nĩmarĩtwo nĩ ũrutani wa maheni gũkũ thĩ.
sijui naeleweka.
Ndiũĩ kana nĩndĩrataũkĩka.
Na hakuna anayeweza kubadilisha hiyo.
Hakuna.
Ngai aiga ũguo nĩ aigire na gũtirĩ ũngĩcenjia, no mũndũ nĩ acenjirie na maheni.
Haya, ulikuwa umefika wapi mtumishi?
Ngai aiga mũthenya wa mũgwanja rĩ, Caitani akiuga wa mbere rĩ, no ũtuĩke mũgwanja.
Yani Caitani nĩ agarũrire na ũrĩa agarũrĩte kũiguithia andũ nĩgetha macoke raini nĩ thĩna, nĩ hinya matingĩigua.
Nĩ thĩna.
Na nĩkĩo ũkoraga haha kũgũrũ 10 yugaga atĩrĩrĩ, nĩ makoranagia atĩrĩ, nũ wĩna hinya ta ũyũ, nũ ũngĩhanana nake, nũ ũngĩhota kũrũa na nyamũ ĩno, tondũ maũndũ marĩa mĩthingi yake yekĩte gũtirĩ ũngĩmomora.
Nũ ũngĩhota kũrũa na nyamũ ĩno? No ĩĩ, no kiugo tu kĩmomoraga.
Ĩĩ. No kiugo gĩkĩ kĩngĩmomora. Ĩĩ.
Tuko verse 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu na uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa, Siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Fika hapo kidogo. Kwa hivyo huyo mwanamke ama hiyo kanisa iko na kikombe kwa mkono, kikombe cha dhahabu ambayo imejaa uchafu wa usharati, yani mafundisho ya uongo yako hapo ndani,
Mkono. Atĩ nĩkĩiyũrĩte gĩkombe kĩu ũrutani wa ũtharia wake.
imejaa pale ndani mafundisho ya uongo.
Ya uongo.
Ũrutani wa maheni.
Sasa ukisoma nini, ukisoma mnyama na hizo nini, ukisoma Hosea 12:10 ndio inakwambia Mungu ametumia, ameongeza, amenena na hao manabii, na kwa utumishi wa hao manabii ameongeza maono. Ametumia nini? Mifano. Kwa hivyo hao wanyama ni mifano.
Atĩ ũhoro wa Ngai rĩ kũngĩ nĩ mĩbano, ti ũndũ arĩ guo nĩ mĩbano.
Ukisoma Hosea sasa ndio utakuta mahali tunaenda.
Ama tunaelekea.
Ũgĩthome Hosea nĩguo ũkũmenya harĩa tũgũthiĩ na mbere.
Umesema imefika? Soma moja tumalizie hapo tu.
Rĩkia hau tũrĩkie.
Nasoma siri.
Oh.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo ana jina la siri hapa. Usipojua hiyo siri yake
Atĩ nĩ arĩ rĩtwa rĩa thiri na ũtangĩmĩmenya
hautajua.
Si jina la siri, ako na jina limeandikwa siri,
ndũngĩmenya
Ako na jina limeandikwa siri.
atĩ ena rĩtwa rĩa thiri.
Babeli mkuu.
Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Babeli ũrĩa mũnene mũtumia wa maraya.
Kwa hivyo hiyo kanisa iko na watoto,
Koguo rĩ, we nĩ maraya no ena tũirĩtu tũngĩ tũmaraya take.
kwa sababu Isaya pale anasema mtu ambaye anatumia hii methali anaweza ataitumia kinyume chake. Jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo binti zake walivyo.
Atĩ Ezekieli 16:44 yugaga atĩ o ta ũrĩa mũtumia ahana noguo a mwarĩ mahanaga.
Kwa hivyo yani binti anajulikana kwa tabia za mama yake.
Atĩ mũirĩtu ahanaga nyina.
Kwa hivyo hiyo kanisa iko na wasichana.
Rĩu kanitha ũcio wĩna tũirĩtu tũngĩ na to nginya tũtũkie nyina.
Kwa hivyo kile kitu Katoliki inafundisha,
Atĩ ũrĩa Katholiki ĩrutanaga rĩ,
ikipatikana kanisa lako linafundisha hivyo,
wakora kanitha ũngĩ ũrarutana ũguo rĩ,
haijalishi umeandika Pentecost, haijalishi umeandika SK, haijalishi umeandika gani, inajiita nini?
ona angĩkorwo kanitha waku nĩ wa rĩtwa rĩrĩkũ rĩ,
Catholic.
ũrĩ o Katholiki ona akorwo ndwĩ kũu gwake, angĩkorwo ũrarutana ũrutani wake.
Inajiita Catholic. Kanisa ni mbili tu duniani, na ndio Yesu akasema njia ni mbili,
Makanitha nĩ merĩ thĩ, na Jesũ oigire njĩra nĩ igĩrĩ, kanitha wa ma na wa maheni.
kuna njia ya tatu. Ndio usione ati Muhindi, usione sijui Muislamu nini.
Ndũgatinde ũkĩona ndini nyingĩ, kanitha nĩ igĩrĩ.
Njia ni mbili tu na dini ni mbili tu.
Kanitha nĩ igĩrĩ tu.
Sasa tufikie hapo kwa kipindi cha sasa, tukipata nafasi nyingine tutanini.
Reke tũkinyie hau, tuona ihinda rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere.
Shukuru kwa hiyo.
Ufunge na maombi. Ufunge na maombi.
Haya, tuombe. Mtakatifu Mungu ishie milele, tukutukuza, tunasema ni asante. Asante kwa kipindi hiki kimeweza kupita nyuma yetu Mfalme. Asante kwa kutufundisha, asante kwa kutufunza yale uliyotaka tujifunze siku ya leo kwa kipindi hiki kimeweza kupita. Tukushukuru, tukuinua, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, maana ni Jehova. Tumeomba kupitia jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen.